Bado. Asante Mungu, yaani namshukuru Mungu. Baba, nimeenda kwa madukani huko mjini.
Kuna mjini.
Baba. Mbolea wanauza 1,000. Asante Mungu, mzee alikutimizia masamadi hapa ni.
Kumbe masamadi mnayo.
Tunayo mengi baba.
Lakini yao masamadi sanaweza akawa mbolea.
Ndio tutatumia hayo hayo baba. Yaani bado.
Iche. Iwe Zebedayo nzaga. Kuti nzaga. Nzaga. Kuti nzaga ipa. Nzaga ipa kuti nzaga. Hivi wewe Zebedayo una akili kweli wewe? Nilikwambia nini kwa kuongea na Sadok? Nilikwambia nini? Hivi wewe hujui kama Sadok ni mrogo? Manyeshi wamemtupia TB, unataka kuja kuleta matatizo nyumbani? Unajua kabisa ukimshika mkono naona upata ugonjwa. Unataka kuja kuharibu ukoo? Kwanza kukuhamiwe, kwanza kubavanya. Hivi mkichwa na akili kweli? Kwanza kukuhoma. Wewe kutu hivyo, Afrika. Aya ndani. Ndani. Yenyani sokule gati gambo. Sadoki. Sadoki, sitaki uniletee matatizo katika mji wangu. Wewe sawa, unajua kabisa wewe umerogwa, una matibi, unakuja nyumbani unakuja kuleta vini. Sitaki ujinga, sitaki kabisa. Wapulika. Aya, kweli. Unajua kabisa umerogwa. Wewe, rudi, unaenda wapi? Unataka kuja kuletea mikosi katika mashamba yangu? Aya, kweli. Kweli. Unajua kabisa umerogwa, alafu unakuja katika miji ya watu. Kwanza kukubavulanya. Hivi mbona watoto mna matatizo sana nyinyi? Na wewe Zebedayo, siku nyingine nikija kukuona tena, kwanza kukoma.
Hapa mashamba nimepata. Nani hapa? Nishindwe mimi. Hey, hello. Dalali mweusi. Ah, baba. Kama shamba baba nimepata. Sasa ile miche yangu 2000. Ah, hapa ndo mahala pake baba. Nipo huku wewe. Na naangalia ardhi kwa kiukweli, kwa hii ardhi, kwa lile parachichi litastawi sana. Waliniambia, walisema ukikutana na dalali mweusi basi kila kitu kimemalizika. Ah, nimeamini. Sasa itabidi tukutane baadaye nikuongezee kidogo ya soda. Haina shida kaka. Sasa hapa kipiga kuanzia kule mpaka hapa. Ah, safi kabisa.
Masumbuko wenya nkuti wenya, kila siku nawaambiaga mnavyokwenda Ihombe msio mnakula vitu vya watu na msikiagi. Umeona kichwa mkuta nani Sadok? Mkuti mkoshi ndoro, zile ndoro ni za mama yenu. Mnapiga kavunjira, viazi ni vyenu vile. Umeona kichwa mkuta sasa Sadok? Wamemuroga. Yule mtoto ni anatia huruma maskini ya Mungu. Sijui amemtupia ugonjwa gani.
Sio ugonjwa gani? Yaani ainubu nyeng'enya.
Unyeng'enya.
Alafu amemtupia na wakuti manyi TB. Awele haga.
Yaani ukimkuta na kohoa anatoa mpaka madamu puani na mdomoni.
Labda nikwambie kitu. Ukimushika au mkigusana Na huo ugonjwa unakuambukia, ukufwa.
Pena poto na ujifunzage na wewe sasa. Sio unakuwa unasimulia tu.
Samahani kidogo ndugu zangu. Ninaomba kuingilia maongezi yenu.
Makata.
Wakata.
Salama, salama. Naitwa Dr. Emmanuel. Natoka hospitali ya mkoa wa Songwe.
Aha.
Ningependa kuwatambua pia.
Mimi naitwa Majaliwa. Majaliwa Mwazembe.
Okay.
Ile ne Masumbuko Mwazembe.
Ni lidogo yangu.
Okay.
Sisi wote na kina Mwazembe.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hapa ndo kijijini kwetu.
Nimesikia mnaongea na mnaongelea kuhusiana na TB. Ndugu zangu, Masumbuko pamoja na Majaliwa. Mkisikia mtu anaongelea kuhusu TB, mnadhani wanamaanisha nini?
Atakuwa namfahamu Sadok. Dokta, TB manyi sijui nisemeje. Yaani ni ugonjwa, sijui ni ugonjwa wa vyoni. Ila
TB, yani TB ni ugonjwa wa kurogwa. Yaani mtu wakimloga akuba akusohomora. Utafikiri ana ukimwi.
Kweli.
Kwanza kabisa TB ni kifupi cha neno tuberculosis. Then when we talk about tuberculosis, yes, we are talking about Mycobacterium tuberculosis.
Eh?
Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba kifua kikuu.
Oho.
Ehe. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwamba kifua kikuu ni nini? Kifua kikuu ni ugonjwa sugu unaosababishwa na vimelea aina ya bakteria, ambao hivi vimelea huwezi kuviona kwa macho, ila kwa kifaa maalum kinaitwa hadubini. Japo watu wengi sana huwa wanashindwa kutofautisha kati ya TB na ukimwi, kwa sababu baadhi ya dalili za TB na ukimwi zinaendana.
Samahani dokta. Kwa kuwa tumekutana na dokta tuulizage na vingine hapo hapo. Hivi dokta, kwa kwetu sisi tunachojuaga kwamba TB ni ugonjwa wa kurogwa. Na mtu akiwa anakohoa anatoa madamu, ni kama mtu mwenye ukimwi. Sasa kwa Sadok inakuwa kidogo ni tofauti na tuchanganya, kwa sababu Sadok masuala ya wanawake hayupo. Umeona bana, hayupo kabisa kwenye masuala ya wanawake. Ila kwa wizi, kwa wizi peni mwizi, hilo linafahamika.
Okay, sawa.
Eti wanasema kwamba mtu mwenye hiyo TB ukimshika mkono na wewe unapata huo ugonjwa.
Hapana, sio kweli. Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha kati ya TB na ukimwi. Ni kwa sababu tu baadhi ya dalili za TB na za ukimwi zinaendana. Kwa mfano kama dalili ya kupungua uzito. Mtu wa TB pia anapungua uzito, lakini wa ukimwi pia anapungua uzito. Lakini pia hata dalili ya kukohoa. Mtu wa TB anakohoa. Kwa mfano mtu mwenye TB anakohoa wiki mbili mfululizo, lakini mtu mwenye virusi vya ukimwi anakohoa wakati wote. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili ambazo zinaendana. Lakini haina maana kumshika mgonjwa mwenye maambukizi ya TB mkono kutapelekea wewe kuweza kupata maambukizi ya TB. Sio kweli. Ni kwa sababu TB inaenezwa kwa njia ya hewa kama nilivyokuambieni pale mwanzoni.
Okay.
Mgonjwa wa TB anapokohoa anatoa vimelea, ambapo mtu akiwa karibu yake akivuta ile hewa ya vile vimelea anaweza akapata TB. Na ndio maana tunashauriwa unapokohoa au kupiga chafya lazima utumie kiwiko cha mkono. Kwa hiyo TB sio ugonjwa wa kurogwa wala sio ukimwi. Lakini yapo mambo mengi sana ambayo yanachangia kuenea kwa TB. Mfano, kwenye jamii zetu kukiwepo na mgonjwa wa TB ama mgonjwa wa kifua kikuu anayekatisha matibabu mara kwa mara, huyu pia naye atachangia kuenea kwa kifua kikuu. Yapo mengi sana, ila kutokana na muda wangu naomba niishie hapa. Nitarudi wakati mwingine, nitakutana na mwenyekiti wenu.
Mzee Mponda. Aha.
Tutaitisha mkutano wa hadhara, nitakuja kutoa elimu kuhusiana na masuala mzima ya TB.
Sawa.
Nashukuruni sana.
Wasalifa.
Salifa.
Asante sana.
Wasalifa ngani dokta?
Asante sana.
Yaani haya mambo mnaweza mkaanza kutafutana kijijini na mapanga mkasema ni uchawi. Kumbe ni mambo ya wazungu. Yeah. Wewe Wasongo. Afrika umeona, mnaweza mkaanza kutafutana mkahisi labda kama ni mambo ya uchawi. Kumbe mambo ya magonjwa haya kama magonjwa mengine. Umeona?
Kwa hiyo siku nyingine mnatakiwa kujifunza haya mambo, inabidi tu tunapataga hata elimu, kwa sababu mnaweza mkaona kama dokta asingesema hapo, nafikiri kingetokea gani? Mnaweza mkakatana na mapanga kijijini, mkaanza kutafutana mambo ya
Remember, to end TB, prevent TB.